Bwana, mambo vipi? Karibu Vunja Mbavu TV. Kabla ya yote nikukaribishe ku like, comment na kusubscribe kwenye chaneli yetu ili uweze kukaa pamoja nasi kwa habari nzuri zaidi. Leo Matonya Mbili ameibuka kwenye chaneli yake ya Instagram na kuandika: ndugu zangu Wasafi, nawapongeza sana kwa kazi nzuri mnazozifanya. Nilifurahi sana mlichokifanya kwa Saida Karoli dada yetu. Mlimuita mkamshirikisha akawapa baraka zake. Kwangu mlishindwa nini? Sina shida ya pesa, nina shida ya heshima. Cause najua dunia ni mapito. Kama mimi naibiwa haki yangu, vipi wasanii wachanga? BASATA mko wapi? Wadau wa muziki mko wapi? Usipoziba ufa utajenga kuta. Kaa tena bila woga, lakini haki itafuata mkondo wake. Hayo ni maneno ya mkali wetu wa muziki Matonya. Na baada ya hapo aliyefuatia kuposti na kutoa povu ni Bob Junior ambaye ameandika hivi.
Vijana wengi wa mjini, suruali chini ndo mtindo mpaka maofisini, hizo zilipendwa mafisadi serikalini, cheni uzamani limbikiza kisha ulenga nani, hizo zilipendwa.
Tukiacha zilizopendwa za Matonya, sasa tuangalie alichokiandika Bob Junior kwenye ukurasa wake kuhusu Diamond Platnumz. Ameandika hivi: Simba niliyemzoea siku zote ni Simba rafiki, ni Simba ndugu, ni Simba kipenzi. Leo kaona hakuna nyama mbugani, kaamua kunila hadi mimi. Kweli Simba hana urafiki na wanadamu. Mnyama atabaki kuwa mnyama na binadamu mnyonge atabaki kuwa mnyonge. Acha niwe mnyonge, ila Mungu ndiye mfalme na yeye ndiye anayetetea wale wanyonge kama mimi. Baba Mungu uliye juu, hukumu utaitoa wewe. Kwa hiyo ni mapovu ya baadhi ya wasanii ambao wameitoa kwenda kwa Diamond Platnumz ambaye kwa sasa anatamba kwa ngoma yake na WCB nzima itwayo Hizo Zilipendwa. Sasa sijui kwamba na hizi zimependwa, hizi lawama za washikaji ni zimependwa au imekuwaje? Kwa hiyo unaweza kudondosha like, comment na subscribe chini hapo ili tuweze kujua au tuweze kuwa pamoja katika chaneli yetu ya Vunja Mbavu. Asante.